Mbunge wa zamani wa Tarime Vijijini na mjumbe wa kamati kuu ya Chadema John Heche ameishauri serikali kupunguza matumizi yake ambayo ameyaita siyo ya lazima na fedha zitakazopatikana zielekezwe kusaidia kupunguza ukali wa ongezeko la bei ya mafuta. Heche ametoa kauli hiyo hii leo Julai 14, 2022 alipokutana na waandishi wa habari katika ofisi za Chadema kanda ya kati Dodoma kuzungumzia ongezeko la bei ya mafuta nchini. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin Kamugisha.
Mafuta, unaweka mafuta ya serikali, unachukua wasaidizi, magari, unalipwa per diem. Eti waziri anatoka hapa kwenda kukagua kisima. Kazi ya mkurugenzi wa halmashauri ni nini? Kazi ya yule mkuu wa wilaya ni nini? Kufukuzana na Chadema. Chadema wako hapa, mkuu wa wilaya anakuwa nyuma kama mbwa anayefuata mzoga. Ndio kazi ya mkuu wa wilaya hiyo. Eti waziri mpaka atoke hapa, waziri wa maji akakague kisima sehemu fulani. Hizo zote ni gharama ambazo wananchi wanaongezewa, na mzigo huu lazima tuushe. Kwa mimi nataka waziri wa nini? Waziri wa, kwa kuanzia tunamtaka waziri wa fedha ndugu Mwigulu Nchemba akate matumizi unnecessary ya serikali ili kupunguzia wananchi mzigo. Hizo fedha zitakazokatwa kwenye matumizi unnecessary haya ya waziri kukimbia kimbia na misafara huko, si vitafuno kwenye ofisi. Kaleni nyumbani kwenu, mnalipwa mishahara, kula kwako, uje ofisini kwenye kazi ya serikali. Utaki, kaa nyumbani kwako. Aingie mwananchi mwingine. Tuna watu milioni 60 ambao wameerevuka, afanye hiyo kazi. Ambaye anataka kunywa chai ya mke wake aje ofisini. Sasa kukununulia chai na vitafuno ofisini kwako. Kata hizi gharama ziende kwenye matumizi ya wananchi, tupunguzie wananchi mzigo, ziende kwenye lita moja ya mafuta. And it's possible, it's workable. Wala hilo sio swala la kibajeti, ni serikali yoyote. Na ndugu zangu, serikali zinazoangushwa ni serikali ambazo zinaendelea kutumia magharama wakati wananchi wako kwenye matatizo. Anza na historia. Mfalme Louis wa 16 Ufaransa, wananchi wana njaa kwa sababu yeye anashiba, anaendelea na maisha yale yale. Wananchi wanaandamana kwamba mkate hauonekani. Mke wake anasimama gorofani anauliza, hivi hao wanaandamana kwani hata keki hawana? Mkate si haupo? Wale keki. Yaani wewe umekosa. Wakati mwingine watu wakasema hawa ni washenzi, wakaandamana kwa nguvu, wakamkamata, wakamfanyia guillotine, wakawachinja. Romania, Nicolae Ceausescu hivyo hivyo. Njoo mpaka sasa hivi hata Sri Lanka juzi familia ya Rajapaksa wamekaa madarakani, shibe imewasumbua, wananchi wana shida, mafuta yamepanda bei, wanaleta ushenzi. Na ukiangalia Sri Lanka kila kitu kinafanana na Tanzania. Ikulu ya Sri Lanka ilikuwa inalindwa kuliko ikulu nyingine yoyote. Juzi wameenda watu milioni 2 pale, wameenda kuogelea kwenye swimming pool ya rais, kwa sababu tu watu wanajidanganya. Hakuna mtu ana nguvu kuliko wananchi. Kwa kabla wananchi wa Tanzania hawajakasirika, tunaitaka serikali ipunguze gharama za matumizi ili hizo pesa zipelekwe kila lita moja ya mafuta yanayotumika iwekewe nini? Ruzuku, na wananchi waweze kufiri hiyo ruzuku kwamba imewekwa kwenye lita moja ya mafuta. Tuondoe shilingi 100. Alafu it's possible hata serikali ikiamua yenyewe kujipunguzia makodi, kwani makodi yanaenda wapi? Si yanaenda serikalini? Haya, sisi kwa miezi 6 ili tuangalie vita hii ya Ukraine haiwezi kuendelea milele, itaisha tu eventually. Serikali ingeweza kusema kwa miezi 6 mpaka mwezi wa 12 tunaondoa kodi kadhaa kwenye lita moja ya mafuta ili tuwape wananchi unafuu. Mpaka mwezi wa 12 tuangalie kama hii vita itakuwa imefanya nini, imeisha, ili turudi kwenye normal life. Kwa ndugu zangu, kwa kifupi niliwaita niwaambie kwamba kinachosababisha gharama za maisha kuwa juu ni mafuta, na kinachosababisha gharama za mafuta kuwa juu ndio hicho nimewaambia, ni makodi, ni kulipa madamage fee, ni rushwa, ni uzembe, ni urasimu, na tumetoa proposal ya namna ya serikali kuchukua hatua kwenye haya mambo. Serikali ipunguze gharama za matumizi yake. Serikali ihakikishe tunapata foreign direct investment nyingi zaidi, wawekezaji wa kimataifa, ili tuweze kupata ajira na uwekezaji mkubwa zaidi ndani.
Serikali ipunguze matumizi ya fedha za kigeni. Hawa watu wanavyosafiri, rais anaposafiri na msururu wa watu anahitaji pesa za kigeni kwenda kuwalipia hoteli, na sisi tunahitaji pesa za kigeni kwenda kununua mafuta, kwa sababu mafuta sisi tunanunua kwa dola. Huwezi kwenda kununua pesa, huwezi kwenda kununua mafuta kwa shilingi, T shillings. Hakuna mtu anaifahamu hata ukivuka Rwanda hapo. Kwa unahitaji dola. Unaposafiri na unakuwa na msururu wa watu wengi, ina maana gharama za kutumia ni kubwa, ambazo pia ni pesa za kigeni. Haya, tuwekeze zaidi kwenye kilimo na export yetu iwe juu kuliko import. Ukiangalia balance of payment, gharama ambazo sisi vitu tunavyoagiza kutoka nje, tunaagiza vitu vingi zaidi kuliko tunavyo export. Sasa kama wewe unaagiza kuliko unavyo export, maana yake ni nini? Zao la korosho ambalo lilikuwa linatuletea pesa nyingi za kigeni ambazo ingetupa nafuu, kwa sababu unapouza huendi kubadilisha pesa, huwezi kufiri hayo maumivu. Unauza tu unapewa dola. Korosho ilikuja hapa, Magufuli akaichezea. Mnakumbuka wote kilichotokea. Wakaenda kupiga watu kule, wakanyang'anya watu korosho, wakachukua zile korosho wakabeba kwenye magari ya jeshi. Walipotafuta mnunuzi, wanunuzi wakaambia sisi hatuwezi kununua korosho, mmezibeba kwenye magari ya jeshi, na magari ya jeshi yanabeba silaha, na silaha ni sumu. Sasa na hiyo ni chakula, sisi hatutaki makorosho. Wakavuruga soko la korosho. Sasa tumebaki kila mtu anategemea madini. Madini mna export kiasi gani? Ndugu zangu, hapa tuliwaambia, mnakumbuka press conference yangu mimi nilifanya bungeni pale Dodoma. Nikamwambia huwezi kupata pesa kutokana na madini tulionayo eti kwa kutegemea interest ya malipo. Eti sisi tumepewa free carried interest, tumepewa 16% ya free carried interest. Mliokuwa bungeni mnakumbuka? Nikamwambia wazungu watakachofanya, kwa sababu nyie mnajifanya mnamiliki kwa pamoja, lakini nyie hamko kwenye uendeshaji. Haya, kwa sababu hamko kwenye uendeshaji, grade inayonunuliwa bilioni 1, wao wataenda kule nje watakwambia sisi tumeinunua bilioni 4. Kwa hiyo hela ambazo wewe ungepata faida zote zinaenda kuishia kwenye nini? Kwenye matumizi. Na tukawapa mfano, tukawaambia serikali kama inatumia akili vizuri, hii nchi ndugu zangu ni tajiri. Mkimpa mtu mwenye uelewa, kesho kila mtu anakuwa tajiri nchi. Singapore ka nchi kanatumia bandari. Mtu maskini Singapore ana kipato cha milioni 400, yani huyo wanamhurumia, yani kwenye akaunti ana milioni 400. Ndio maskini Singapore. Tanzania hapa hata kura ni shida. We have everything. Tuna bandari. Kuanzia bandari, Mungu ametupendelea sisi kuliko mtu yoyote duniani hapa. Sisi na Kongo labda, yani hamna nchi imependelewa kama sisi. Size ya ardhi, watu walivyo wazuri. Sisi tuna watu wazuri wanapendana. Kuacha majizi machache yaliyoko serikalini. Sasa leo ukiangalia jinsi ambavyo watu wanaishi hapa kila siku ni kama afadhali ya jana, maisha yanazidi kuwa mabaya zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, tungeweza kabisa kusaidia watu wetu kutoka kwenye hizi shida tulizo nazo. Kwa mimi nilitaka niseme hayo na niwatake serikali wapunguze gharama hizi za mafuta kwa haraka kabla wananchi hawajaanza kukasirika na nchi. Uganda jana watu wameandamana. Kwa sababu tunaishauri serikali iondoe kodi kwenye mafuta ambayo kwenye kila lita ya mafuta walau kwa shilingi 600 600 pa lita. Kwa mfano tukitoa shilingi 600 kwenye lita moja ya petroli Tarime, badala ya watu kununua shilingi 3,400 watanunua shilingi 2,000 na mia ngapi? Na 800. Tukitoa shilingi 600 kwa watu wa Dodoma, na penyewe itapungua gharama hiyo kwa matumizi ya kawaida ya mwananchi huko mtaani kwa gharama ambayo itafikia karibia mafuta hapa tutanunua kwa shilingi tutanunua mafuta hapa Dodoma baada ya kununua shilingi 2,000 mia ngapi nimesema 200, tutanunua kwa shilingi 2,600 ili kusababisha bei ya vitu vinavyoletwa vipungue. Na it's very simple, very simple. Hebu imagine ndugu zangu kwamba ukiangalia kinachoongeza matumizi na actually ndio unaona kilichotokea Sri Lanka. Wananchi wako kwenye hali mbaya, Lakini serikali inaendelea kuishi kama vile iko kwenye hali nzuri wakati wananchi wako kwenye hali mbaya. Kwa sababu unaposema hali ni mbaya, uviko, sio Urusi, hiyo Urusi iasili kuanzia mwananchi wa kawaida mpaka rais pale Ikulu. Kama rais alikuwa anakunywa chai mara mbili, tupunguze anywe mara moja. Kwa sababu wote tuko kwenye hali mbaya. Inakuwaje mimi niko kwenye hali mbaya, mwananchi ambaye nalipa kodi, wewe hali iko pale pale? Inawezekanaje hicho kitu? Mshaikiona wapi? Haya, kwenye ofisi za serikali hizi, mimi nimekuwa mbunge, I know what I'm saying. Ukienda ofisi ya speaker kuna vitu vinaitwa viburudisho. Si chai, si mandazi, si ukiwaambia kwa sababu they are failures, wanasema wivu. Sasa mimi naweza kuona wivu chai, mimi niko najitosheleza bana. Nasema wanatutoa bungeni tupigwe njaa. Mmeniona nina njaa hapa. Combat hii umeiona mpya kabisa hii. Utakuwa na njaa una combat mpya kama hii. Inawezekana wapi? Mnanielewa vizuri? Kwa ukiwaambia vitu hivi ambavyo ni vitu vya kimsingi kabisa, wao wanaleta mambo ya mzaha. Wapunguze gharama za matumizi. Kama ulikuwa unawekewa mafuta waziri, yapungue, misafara ipungue. Unasafiri unakuta juzi walikwenda Dubai. Na actually mtuquote vizuri, kwa sababu kumekuwa na watu hapa ni wapotoshaji. Wakati Magufuli akiwa madarakani, Magufuli ya kusafiri kwenda nje, na sisi tulisema sio sawa. Rais wa nchi, kiongozi wa nchi, lazima katika wakati fulani atakwenda nje kwenye ile mikutano muhimu, mikutano ya kiuchumi, UN, kwa sababu hatuwezi kujitenga na dunia. Lakini sio eti mtu anaenda kupiga chafya anakimbia kwenda Uingereza. Sio mtu na misururu ya watu. Safari kila leo. Sio safari hizo sisi Chadema tulizosema rais asafiri. Tunataka rais wetu of course aende asafiri, atafute fursa, atangaze dunia, atangaze nchi yetu, afanye nini. Lakini sio safari za kila siku. Juzi wamekwenda hapa Dubai. Unakuta wizara moja imeenda na watu 20. Mwingine ni kuchukua karatasi na kumsogezea waziri mezani. Nchi maskini kama hii, watu wanalia kwa kodi, watu hawana ajira. Alafu nakuta nchi ya Marekani waziri amekuja na watu wawili. Sasa hebu imagine Tanzania na Marekani, nani ana uchumi wa kuweza kusafirisha watu wengi? Lakini watu wanaangalia hivi delegation tunayotumia.